Kutokana na uhaba wa matundu ya vyoo katika shule ya msingi Mkombozi unaopelekea msongamano wa wanafunzi katika vyoo vya shule hiyo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Muungano mjini Tunduma aitisha mkutano wa wananchi kwa lengo la kutafuta mwarobaini wa tatizo hilo.
Labda kwa hili ninalo jambo moja tu la kuchangia, nikikunukuu maelezo ndugu mwenyekiti ya kwamba ile shule ya Mkombozi inalelewa na wenye viti watano ndani ya kata hii, na hapa inaonekana mjumbe amesema kwamba tunazungumzika vibaya, na mimi nasadiki hilo kwamba inawezekana kama inaonekana mitaa mingine wamemaliza, wanaelekea kumaliza, sijajua au walishaanza, na wewe kama mwenyekiti uko ndani ya kata hii, ni kwamba mpaka tunaambiwa leo, manake wenzetu wako mwishoni kumaliza choo. Utuambie ni kwamba wewe ulikuwa umepata hizo taarifa kwamba choo kinachimbwa kule, na kama hukupata, kwa nini wenzako inaonekana wamekuzunguka?
Mambo ya kiutawala yana prosesi nyingi, yana ngazi zake na yana taratibu zake. Jambo la kwanza ni kwamba tumechelewa kupata taarifa kwa sababu ya namna ambavyo jambo lenyewe lilikuwa limefika. Namna ambavyo jambo lilikuwa limefika ilipelekea sisi huku kuchelewa, na sio sisi tu, pia hata Nazareth kuchelewa kufanya hili jambo kwa wakati mwafaka. Lakini haimaanishi kwamba tuko nyuma, haimaanishi tuko nyuma. Zoezi hili linakwenda kama nilivyosema, hutakwenda pale ukajua ukadhani kwamba mitaa yote itakuwa iko katika level sawa. Mitaa yote inatofautiana kulingana na eneo husika. Watu ambao wanaongoza kwa kiasi kikubwa kwamba wamechimba kwa kiasi kirefu ni watu wa Mkombozi Sayuni, ni watu wa Sayuni wakifuatiwa na Mkombozi. Sasa unaona tofauti iliyopo kwamba Sayuni wako nje kidogo, lakini wanaongoza kwa kuwa na kina kirefu, wakifuatiwa na Mkombozi, wakifuatiwa na Kisangani, wakifuatiwa na Nazareti, na sisi tutafuata. Kwa hiyo sio kitu ambacho kipo katika level inayofanana. Kwa hiyo hata jambo lolote ilivyo, tunaweza tukapeana hapa taarifa, jamani, tunaweza tukatoa taarifa fulani sehemu fulani. Sio kila mtu atapeleka taarifa ile kwa wakati mmoja. Kwa hiyo vitu hivi huwa vinatofautiana katika mfumo wa namna hiyo. Mimi niseme tu kwamba lazima sisi kama wanamuungano, msemaji mkuu wa mtaa wa Muungano ni mwenyekiti. Msemaji mkuu wa kikundi chochote ni mwenyekiti wa kikundi husika. Kuna wakati tumekuwa tunapenda kusikiliza majungu zaidi kuliko kusikiliza kiongozi wenu anasema nini. Kwa hiyo ni vizuri tukajenga utaratibu wa kusikiliza viongozi wenu wanasema nini. Kama huna kauli, kama hakuna kauli yoyote ya kiongozi, una kauli za kusikia nje huko ni za kutaka kuleta uchonganishi. Kwa hiyo ni waombe tujenge utaratibu wa kujua kwamba nimesikia vya kusikia. Je, kuna kauli yoyote ya kiongozi wangu? Kama haipo, hayo ni majungu. Sawa jamani? Tuna tatizo moja. Mtu anaweza katoka kwa na majungu yake kaja kayaleta, bwana sijui kuna nini, sijui kuna hiki na hiki na hiki. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kakiuka utaratibu tu. Yaani akaja akakosea, hapa kaja akakwambia wewe bwana Silungwe bwana amefanya hivi na hivi na hivi, sijui nani. Na wewe hujamsikiliza Silungwe, unakwenda tu kusema bwana Silungwe amefanya 1 2 3. Wewe ni waombe, unaposikia jambo lolote, kama unadhani lina ukakasi halijakaa sawa sawa, ni vizuri ukasikiliza, ukamsikiliza pia yule mtu anayesema, kuliko ukabaki kujenga dhana ya kwamba huyu mtu amekosea, huyu mtu amekosea. Kumbe ungepata nafasi ya kumsikiliza, ungegundua ni nani mwenye matatizo. Kwa hiyo waombe juu ya hili, tuko kwenye wakati kama walivyofanya wenzetu ambao wametangulia. Nimejaribu kuzungumza hivyo kwamba Sayuni wako mbele zaidi, Sayuni wako nje. Ile shule iko kwenye mtaa wa Mkombozi, lakini Mkombozi wako nyuma kuliko Sayuni.
Kwa hiyo kuna hivyo vitu havifanani. Hata ukienda pale hilo shimo lina ngazi. Hawa wako chini wanafuata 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 mpaka juu. Kwa hiyo niombe tuangalie sasa tunatokaje hapa kwenda kumaliza hilo tatizo tulilonalo sasa. Kwa baada ya ninyi wenyewe kulizia hicho kitu ni kwamba sasa mawazo yetu yanafanana. Sasa katika kufanana huko tuende sasa kwenye kufanana kwingine. Katika mkutano wa jana wale watu walipendekeza kwamba walau kwa sababu mtaa huu una balozi 8, walau kila balozi ichangie shilingi 75,000. Walau kila balozi ichangie shilingi 75,000. Kwa maana ya kwamba baada ya makadirio ya ukubwa wa shimo, upana wa juu na urefu wake na kwenda chini, ikawa imekadiriwa kwamba walau ipatikane shilingi 600,000. Kwa kadirio ni shilingi 500. 500 ni kwa watu 200 ni shilingi 100,000. Kwa hiyo kwa mchakato huo kila balozi watakwenda kuhesabu wao wenyewe wako wangapi, na mwisho wa siku watakuta kiwango cha kuchangia. Kwa hiyo niombe sasa, kama tunakubaliana na hili la shilingi 75,000 kila balozi, kwa sababu tayari wenzetu walishapendekeza, basi tuende nalo.
Mimi naona kwa swala kama hili, kama balozi yetu hii watu 200 hao. Mimi naona kwa mchango la wangu kwa 1000 tunaweza. Lakini ukisema 500 hapa, au tunaangalia madaftari ya misibani yale. Kwa hiyo yale yanataka tathmini ya watu wanaotoa na wenyewe hawatoi. Sasa utakuta kwa kina mama na kina ngapi inapatikana 100,000 na. Kwa hiyo mimi naona kwa balozi yetu ingekuwa ni 1000, ingekuwa tayari imeshatosha.
Kwa tunajaribu kuhesabu balozi moja na watu karibu 200. Ukipiga hesabu yake ukigawa unakuta ni karibu shilingi 375. Lakini hata kwa kiwango cha chini, balozi ambayo iko chini, sidhani kama kiwango kitavuka 1000. Kwa hiyo kila balozi, usije kashangaa balozi fulani watatoa shilingi 500, balozi fulani akatoa shilingi 1000. Mtatoa hivyo kulingana na idadi yenu. Yaani idadi yenu ndio itakayowapa jibu la mtoa shilingi ngapi. Kwa maana ya kwamba michango hii itakwenda kuchangishwa na balozi.
Yangu naitwa Mawazo Julius Mazee. Napenda nizungumzie kwamba sijajua kwamba katika mtaa wetu wa Muungano tuna wananchi wangapi, na katika hao wananchi, ili kila mmoja tuweze kugawa michango, kupeana michango na hilo zoezi, tuna watu ambao ndio wahusika walengwa wakubwa wa hilo jukumu ambao ni serikali pamoja na wajumbe wake. Kwa tukishajua kwamba tuna wananchi wangapi katika mtaa wetu wa Muungano, basi hao viongozi waweze kuhusika kwa kazi yao, kwa sababu hiyo ndio nafasi yao. Nikibezi kwamba kila mwananchi wa mtaa huu apewe mchango kulingana na idadi ya wanamtaa wa Muungano. Tofauti na hii ya watu, kuna mtaa, kuna shina litakuwa na watu 50 watazidi kwenye 1000. Sasa ili tuchukue uwiano, tuende kwenye uhalisia wa wakazi wa mtaa wa Muungano.
Mapendekezo haya ninayozungumza yamelenga kurahisisha shughuli yenyewe. Ukisema jambo hili libaki kwenye serikali ya mtaa, tafsiri yake jambo hili linaweza kufika mpaka mwezi wa 8 au wa 9. Kwa sababu mimi na wajumbe wangu watano nilionao kuzungukia huu mtaa wote na tukamaliza hiyo zoezi kwa wakati mwafaka kama tunavyofikiria, itakuwa ni kazi ngumu. Tuna uzoefu na jambo hili na mambo ya michango kwa muda wa kutosha. Tunachokizungumza hapa, tutarahisisha shughuli kuliko tunavyotaka sisi iwe kwamba kila mtaa mzima ushughulikiwe na mwenyekiti na wajumbe wake. Kama tutalipeleka kwa mabalozi, hili jambo itakuwa ni jepesi kuliko tunavyofikiri. Kwa hiyo tunadhani kwamba ili tuweze kurahisisha jambo hili liweze kuwa jepesi, tulipeleka kwa mfumo huo ili mambo yaweze kwenda.
Pendekezo langu mwenyekiti, nilikuwa nafikiri kwa ajili kwa jinsi ulivyodadavua hili swala, ujaribu labda kupiga kura kwamba wanaoafiki hili swala la kila kibalozi atoe shilingi 75,000 wote tunyoshe mikono, ambao hawafiki, ili tuangalie je, limekubalika au limekatalika.
Kwa mtazamo wangu nilikuwa naomba tu kwamba tukitoka hapo balozi afanye mkutano, tuangalie tuko wangapi. Maana hapa tutaenda mbali.
Tumeshazoea michango yote, watu wanafanya hivi, balozi anakaa na watu wake, tunapiga mahesabu, tuko wangapi? Sasa ukisema mtaa mzima, mbona itamaliza mwaka hii?
Tunaunga mkono swala la balozi, mabalozi waweze kulishughulikia jambo hili.
Ndio.
Nawashukuru.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze tu na hili kwamba ni mwenyewe kwenye hili na mimi ni mwana muungano na mimi ni mwanamtaa huu, kwa nafikiri mimi nitachangia kama shilingi 50,000. Ndugu zangu, mimi nianze na kuwashukuru kwa shughuli zote mnazozifanya za maendeleo katika kata yetu ya Muungano. Niseme asante kwa shughuli za maendeleo, maana awali mlipofanya mkutano hapa, kwa bahati mbaya siku hiyo nikawa niko kwenye ujenzi wa sekondari. Kwa hiyo nilishindwa kufika kwenye mkutano. Siku ya pili alikuwa amenialika mwenyekiti, kwa bahati mbaya nikawa nina kikao halmashauri, kwa hiyo nikashindwa pia kufika huku, lakini kule kusini nilifika. Kwa nikashindwa kuja kuwaambieni na kuja kuwapa shukrani. Nawashukuru kwa sababu ya shughuli za maendeleo kwa kujenga madarasa matatu ya shule ya msingi Mkombozi. Ninawashukuru kwa shughuli za maendeleo kwa kupisha barabara. Naona sasa tumefikia kwenye kiwango ambacho at least barabara zinaanza kupitika. Lakini pia ninawashukuru kwa shughuli zingine ambazo zinaendelea, ujenzi wa sekondari na mambo mengine haya ambayo tunajadili hapa. Kwa ujumla niseme tu asanteni kwa shughuli za maendeleo. Mungu awabariki sana.
Yaani mikutano ya dharura kwa kawaida haina mengineyo. Maana mwisho wa siku wala kuta mengineyo yakaharibu hata ajenda husika. Labda kwa heshima mheshimiwa, labda naweza kuzungumza kwa ufupi. Yaani kwa kawaida mkutano wa dharura hauna mengineyo.
Nashukuru kwa swali lako zuri. Niseme tu kwamba hata sisi pia kwenye kata yetu ya Muungano tunapaswa tupitishe hizi barabara, lakini tunategemea pia ombi letu ambalo tulikuwa tumeliwasilisha kwenu. Naamini kwamba mlifanya mkutano na Mheshimiwa Mwenyekiti, tukaombana kwamba tuweze kupisha hizi nyumba ambazo zimewekewa alama zisogee, kisha tuweze kupitisha nini? Tupitishe greda. Na tukifanya hivyo kwa haraka ndivyo ambavyo tutazidi kupata barabara kirahisi, kwa sababu baada ya tu kumaliza hizi shughuli ya kupisha nyumba zikisogea, basi tunawaambia halmashauri wanakuja kutulimia hizi barabara. Asante sana.
Nashukuru. Lakini pia kwa nyongeza ni kwamba bajeti yetu, Mheshimiwa Diwani, bajeti ya barabara kwa ujumla za kata ya Muungano iko kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7 2017 na 18. Kwa hiyo bajeti ya barabara hizi tunazohangaika nazo toka mwanzo tumekuwa tukizungumza kama ni bajeti ya mwaka wa fedha wa 2017 18. Kwa kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7 ile bunge linaloendelea huko Dodoma linapitisha bajeti ambayo inazungumza tunachokizungumza leo hii. Haiwezi kutumika leo, itaanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka ndio mwaka wa serikali unapoanza. Lakini baada ya kusema hayo pia nikazie sehemu ya wezi wanaokuja mtaani, wezi, lakini wezi hawa wanaokuja kwa njia ya mimi afisa mtendaji, mimi afisa afya, afisa TRA. Niwaombe jamani, mtu anapokuja anasema yeye ni afisa afya, yeye si ni afisa TRA, yeye ni mtendaji, asipokuwa na mwenyeji, yaani hata kama una makosa kweli, mimi ni mchafu ndio, lakini mwenyeji wangu yuko wapi? Mtendaji hayupo, mwenyekiti hayupo, mjumbe wa serikali hayupo, hata balozi hayupo. Vyote hivyo havipo kabisa. Kwa hiyo naomba msikubaliane na jambo la namna hiyo. Huyo mtu anayekuja muweke chini ya ulinzi kwanza, unapotafuta mawasiliano na viongozi wako, awekwe chini ya ulinzi, hata kama nina hatia, hatia yangu tutaizungumza baadaye. Kwanza yeye akamatwe. Akina mama, mmesikia? Niwaombeni, hawa watu wamewaonea sana huko majumbani. Anakuja, oh, ni mchafu. Ni kweli ni mchafu, lakini wewe una uhalali gani? Yaani yeye anaweza kawa ni mchafu zaidi yako kwa sababu ni mwizi. Kwa akija, unapoendelea kutafuta mawasiliano na viongozi wako, awe chini ya ulinzi.
Kama uko peke yako, ita na jirani, ita na jirani, muendelee kumweka chini ya ulinzi huku mnatafuta mawasiliano na viongozi. Sawa jamani? Naomba ili tushirikiane kama tunavyoshirikiana kwenye kwa hao wezi wanaotudokolea mchana. Tutapunguza matatizo na mwisho wa siku tutakuwa salama. Na sio salama sisi peke yetu, hata mitaa mingine, kwa sababu mwezi uliopita kuna watu walikamatwa pale mbele. Wamejifanya, wanapoenda kuhojiana nao, watu wakakusanyika, walipigwa vizuri. Tena kilichowaokoa ni ule uwenyeji wao. Kila mtu akitaka kupiga anajua sura naifahamu. Kila basi baadaye kile kipigo kikukolea sana, lakini wakawa wamechukuliwa polisi, wakaenda polisi. Kwa hiyo niwaombe, jitahidini, msio wepesi wa kutoa fedha bila kuwa na uongozi wa eneo husika. Yaani hakuna jambo lolote litakalofanyika bila wenyeji kuwepo. Wanafanya operation ya kodi ya majengo, hawafanyi bila mtendaji wa mtaa husika kuwepo. Hawafanyi bila mtendaji wa kata husika kuwepo. Kwa hiyo yote haya ni lazima yafanyike kukiwa na mwenyeji. Hakuna jambo ambalo linafanyika bila mwenyeji. Baada ya kusema hayo, niseme nimeahirisha mkutano huu. Tuonane wakati mwingine, Mungu akipenda. Asanteni sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe hapo chini, kushare, comment, like. JTV, habari kiganjani mwako.